Mwezi Januari mwaka huu, vituo 19 vya mafuta vilipatikana na hatia ya kuuza mafuta yasiyofikia viwango vinavyostahili, huku wengine wakiuza mafuta yaliyotengewa soko la kimataifa. Ni matukio haya yaliyopelekea mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuanzisha kituo cha amri kilichoko kwenye makao makuu Times Towers jijini Nairobi.
We'll see it brings an alert.
Hapa tunapatana na Harun Kalechi.
We have a system that we use to track the cargo, which is the RECS. RECS in full is Regional Electronic Cargo Tracking System. The seal portrays the information to the system. So we can also see and monitor that cargo through Uganda, through Rwanda, until it reaches the person, the destination where they had imported it.
Kulingana na Patricia Kamau ambaye ni meneja wa operesheni kwenye kituo hiki, Kenya kwa muda mrefu imekumbwa na changamoto ya biashara za magendo, kucheleweshwa kwa mizigo, wizi na stakabadhi bandia.
So going forward, we are looking into exploring and applying artificial intelligence. This will allow now the system to be able to do its own analysis. And of course, these are technologies that are being embraced. We are talking about artificial intelligence, we are talking about machine learning, deep learning, and also we are also working with the regions. Currently we are working with Uganda, where we are sharing the images to make sure that what we scanned at Mombasa is what was scanned in Uganda.
Ila sasa kwa kutumia upeo usio wa halisi, yani Artificial Intelligence AI, ana uwezo wa kukagua vitu vyote vilivyo kwenye mipaka ikiwemo angatua na pia vituo vya treni mubashara.
This is how we see this normal tires that have been imported in a container. So you can see the image, you can tell they are circular items. So this is what we see. When we look at the scanner, you can see the image is darker. This means that the density is higher. So we are able to know that this consignment has double or triple. In one tire, they have put smaller tires.
Eneo moja ambalo KRA imekiri kurekodi ongezeko la ukusanyaji ushuru ni idara ya forodha, haswa kupitia mfumo huu wa kukagua shehena zinazoingia na kutoka nchini. Hili limeboresha ushirikiano na mashirika mengine ya serikali kukumbana na biashara za magendo, jambo ambalo limepelekea sio tu ongezeko la ushuru unaokusanywa bali pia usalama wa taifa mipakani. Wanabiashara sasa wataweza kusafirisha shehena zao kwa urahisi. David Kagina, K24 Wikendi.